Habari yako?
Safi, mambo.
Poa, pole sana na msiba.
Asante sana.
Kwa majina labda ambao hawakufahamu zaidi, unaitwa nani? Sio?
Naitwa Khadija Ziota. Yeah.
Ni mfanya biashara, unahusika na nini?
Yeah, naitwa Khadija Ziota, ni mfanyabiashara pia ni msanii. Ndiyo.
Sawa, Khadija, jina lako sio geni sana kwa Watanzania kwa sababu umekuwa ukifanya pia sanaa, lakini kikubwa zaidi kilichonileta mimi kuja kuzungumza naye kuhusiana na hili tukio la marehemu Saidi kumpiga risasi mke wake Swalha. Wewe ulikuwa unawafahamu vipi hawa wanandoa wawili?
Wanandoa ni rafiki zangu. Swalha ni mdogo wangu kabisa, na ukiachana na habari ya kusema mdogo wangu, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu. Yeah, ni makeup artist mwenzangu, tumefanya kazi muda mrefu sana. Kwa kipindi kirefu namfahamu vizuri. Yeah, na mwanaume pia na yeye ni rafiki yangu sana muda mrefu.
Na ulikuwa unawafahamu vipi kwenye urafiki wenu? Sasa umesema Swalha ulikuwa unafanya naye kazi, mlikuwa ofisi moja au mlikuwa ofisi tofauti, au kwa sababu wote mpo katika industry ya makeup artist ndio imefanya umfahamu?
Hapana, Swalha kama Swalha mimi tumefanya naye kazi ofisi moja kwanza. Tulikuwa tunafanya naye kazi humu ofisini kwangu. Baada ya hapo akafungua ofisi yake mwenyewe. Yaani sisi ofisi zetu zinaendana. Hii ofisi yangu kwa pembeni tu hapa ndio ofisi yake. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, tumeshirikiana. Tulikuwa tunafanya kazi, yani hata kazi kama mfano, mimi naweza nikawa na wateja wengi sana. Nikamwambia Swalha akaja akanisaidia. Nikamuita akaja akawasaidia wateja wangu. Na yeye kwa mfano siku akiwa amebanana sana na kazi ananiita na mimi namsaidia.
Sawa, kwa kile ambacho tumeambiwa ni kwamba ndoa yao imedumu kwa miezi 4. Nataka nifahamu, pengine ulikuwa unafahamu wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani kabla kuingia kwenye ndoa?
Wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana, kwa sababu mara nyingi hata marehemu Said alikuwa akija hapa ofisini kwangu, anakuja anampitia, wanatoka lunch, wanatoka dinner, muda mwingi sana. Muda mwingi sana, kwa sababu wote wawili walikuwa ni rafiki zangu, ndio maana nilikuwa nafahamu mambo yao muda mrefu, muda mrefu sana. Walikuwa kwenye mahusiano muda kitambo kidogo, ndio mpaka hapo mwanao nani siku moja Swalha akaja akaniambia mimi, Khadija, samahani na mazungumzo na wewe. Nikamwambia okay poa. Akaniambia mimi nimeamua kuacha kazi, kuacha hizi kazi za saluni. Kwa kweli nilisikitika sana. Nilisikitika sana. Nikamwambia kwa nini unaacha kazi? Akasema kwa sababu nimekosa hela ya kulipia kodi. Nikamwambia hapana, sio kweli. Sio kweli kabisa. Huwezi ukakosa pesa ya kulipia kodi. Nikambana sana kwa sababu alikuwa hataki kabisa kuniambia kitu gani kinachomsababisha, kilichompelekea arudishe chumba kwa mwenye nyumba. Basi ndio baadaye akaja akaniambia kwa nimeamua kuacha kazi kwa sababu mume wangu hataki mimi nifanye kazi, anataka tu akinioa nikae nyumbani. Nilisikitika sana. Nilisikitika sana, nikamwambia Swalha, kweli unapata mwanaume anakuambia uache kazi ndio akuoe? Nikamwambia hapana, mimi sikubaliana nalo hilo swala. Kama mwanaume anakupenda kweli, kwa nini asikuache ufanye kazi zako mwenyewe? Akasema mimi nitafanyaje Khadija, mwanaume mwenyewe hataki nifanye kazi. Ameniambia kabisa kama nikiacha kazi tunafunga ndoa. Basi nilimshauri sana. Nilimshauri sana, nikamwambia mambo mengi sana, niliongea naye nikamsihi sana, nikamwambia hapana, basi huyo atakuwa sio mwanaume mzuri. Mwanaume ambaye eti mpaka uache shughuli zako ndio akuoe, hamna, sio mtu mzuri huyo. Akang'ang'ania sana swala, akang'ang'ania sana. Nilimsihi vitu vingi sana, nikamwambia vitu vingi sana kuhusiana na maisha. Nikamwambia hivi, hamna kitu katika maisha kama kazi zako mwenyewe za mikono yako, tena hasa za mikono yako mwenyewe. Unatakiwa upambane, ufanye kazi, kwa sababu swala mimi alikuwa ni mpambanaji mwenzangu kiukweli kabisa. Tumeshapambana vitu vingi, tumefanya vitu vingi sana na Swalha. Nakumbuka ilikuwa mwaka juzi tulishindanishwa katika mashindano ya mwanamke mjasiriamali, mwanamke mpambanaji, tukachukua tunzo naye. Nikamwambia hebu ona, tumepambana muda mrefu sana, tumehangaika muda mrefu.
Tumefight, tumefanya kazi. Leo hii unakuja kushindwa dakika za mwishoni. Nikamwambia hapana, usikubali. Usikubali kuacha kazi. Fanya kazi, fanya kazi zako mwenyewe. Kazi ya mikono yako ndio kazi ambayo itakayokupelekea kila kitu. Usiamini katika wanaume. Wanaume sio, mwanaume anabadilika muda wowote, anakubadilikia. Nilimwambia vitu vingi sana marehemu Swalha mimi. Nilimwambia vitu vingi sana. Nikamwambia yani mwanaume anabadilika muda wowote. Mwanaume sio mwanaume wa kumtegemea. Mwanaume sio mtu. Yani sio mtu wa yani ukajiachia, yani wanaume sasa hivi baba mmoja mama mmoja. Nikamwambia vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya wanaume. Yaani nilimsihi sana, nikamwambia hapana, hapana, hapana. Hata jambo la kuolewa mimi sikubaliani nalo basi tu. Nilimwambia unaolewa sasa hivi kwenda kufanya nini? Kwa sababu kama kuolewa alikuwa ameshaolewa tayari. Alikuwa ameshaolewa tayari, ndoa yake ya kwanza. Muda mrefu alikuwa ameshaolewa, akawa ameachika.
Alikuwa na mtoto pengine Swalha?
Hapana, na kwenyewe hakuzaa, na yule mwanaume waliachana kwa ajili hiyo. Hawakuwahi kubahatika kupata mtoto.
Ndio alikwambia ilikuwa ni sababu ya wao kuachana mume wake mwanzoni.
Ya kwa sababu walikaa naye muda mrefu mwanaume, basi ilifika tu kipindi tunaona wakashindwana wakaachana. Lakini kwa yule mwanaume wake wa kwanza pia alikuwa na maisha mazuri, alikaa vizuri, mwanaume alimfungulia duka, akamnunulia gari Prado. Yaani alikuwa na maisha mazuri sana. Lakini baadaye basi haikuwa riziki, sijui hata kilichotokea hapo katikati. Lakini aliachika kwa yule mwanaume. Sasa siku hiyo wakati ndo niko namuelezea hayo mambo, nikamwambiaje, kwani Swalha, mara yako ya kwanza kuolewa, unachofuata huko ni kitu gani ambacho usichokijua hasa kwa wanaume ni kitu gani? Kaa tulia, fanya kazi zako mwenyewe. Nikamwambia hamna kitu kizuri katika maisha kama wewe mwenyewe kupambana katika haki yako. Yaani unatakiwa wewe mwenyewe ujisimamie. Tena hasa sisi wanawake tunatakiwa tujisimamie sisi kama sisi. Nikamwambia vitu vingi sana, lakini hakuweza kunisikiliza. Akaniambia, Hadija, mimi mwenyewe nimeamua kuolewa, acha niolewe. Kama nitaacha kazi basi wacha nimfurahishe mume wangu, ngoja tu niache kazi.
Okay. Na umesema kwamba Said alikuwaga ni mtu ambaye unamfahamu na ni mtu wako karibu pia. Ulishamwambia labda kumshauri labda usimfanye mke wako akaacha kazi?
Ya nilishamshauri, nilishamwambia, nilimwambia kuna siku, yani yule mwanaume alikuwa akienda kule kazini kwake kule kisiwani, anakaa wiki moja, anaenda kwenye mambo yake ya uvuvi wa samaki, anakaa wiki moja. Akitua tu hapa mjini lazima aje hapa ofisini kwangu kuja kunisalimia. Yaani alikuwa akifika tu mjini lazima anitafute, Ziota, uko wapi mama? Anakuja ofisini kwangu anakaa tunapiga. Yaani alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Watu wote wanajua. Watu wote wanajua, hata mdogo wake Swalha, watu wote wanajua alikuwa rafiki yangu sana, na mara nyingi alikuwa anashinda hapa ofisini kwangu. Alikuwa kila akitoka kazini kwake lazima aje hapa kwangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea vitu vingi sana na marehemu.
Pengine alishawahi kukushirikisha Swalha anapitia changamoto za mahusiano kwenye ndoa yake, anapitia changamoto labda kwaro za hapa na hapa, kugombana yeye na mume wake.
Yeah, baada ya hapo sasa alivyong'ang'ania mwenyewe kwenda kuolewa, tukawa hatuonani tena hapo kipindi kirefu. Nikawa nakutana na mimi mara nyingi nakutana na mwanaume, tunazungumza, tunaongea. Na yeye siku moja kuna kitu aliposti status njiwa, nikaview ile status nikamuuliza, akaniambia Swalha mwenyewe. Nikaview status yake nikamuuliza, Swalha, mbona umeposti njiwa alafu na caption nyingi sana? Aliandika caption nyingi sana, kuna watu wanataka kuniua, wananionea wivu, nini na nini, mambo mengi. Nikamuuliza. Nilipomuuliza akasema ngoja sister nakuja baadaye mjini, nikishafika hapo ofisini kwako nitakuja nije nikusimulie. Kweli haikuchukua muda sana, akawa amekuja hapo ofisini kwangu. Alivyokuwa amekuja ndo akaja akanisimulia, akaniambia ni Hadija, kuna watu wanataka kutuua mimi na mume wangu, kuna watu wanatuonea wivu. Walilalamika sana siku hiyo kuhusiana na hayo mambo ya imani za kishirikina. Nikamwambia hivi, kitu gani? Akasema yani mume wangu alikuwa amenani, akawa ananihadisia sasa yeye marehemu akawa ananihadisia. Akaniambia mume wangu alikuwa anakwenda kazini asubuhi, alivyoamka akakuta kuna njiwa pale uani, tukakuta yani njiwa asubuhi wamefungwa sanda, wamekauka njiwa wamefungwa sanda. Nasikia mwanaume alivyoona hivyo akaanguka.
Alivyodondoka pale akapoteza fahamu. Swalha naye akaja mbio mbio, alivyokuja akakuta mume wake amedondoka pale chini, amepoteza fahamu. Ikabidi Swalha apige simu, akapiga simu, akaja mdogo wake na marehemu Saidi. Wakapiga simu pale, wakaja waganga. Nakumbuka aliniambia walikuja waganga watatu. Wakaja waganga, walivyokuja waganga pale nyumbani kwao, wakaanza kusafisha ile nyumba, wakaanza kusafisha, wakaanza kupatengeneza pale nyumbani kwao, kwa sababu walikuta njiwa wawili wamefungwa sanda, halafu na sanda ina damu mbichi. Wakapasafisha, wakapasafisha. Baada ya hapo mwanaume akakaa vizuri, akaendelea tena na shughuli zake. Yeah.
Kwa hajawahi kukwambia baba mume wake anampiga, anamfanya nini nyumbani?
Hilo swala alishawahi kuniambia, akaniambia nilimuuliza vipi unaishije na mume wako? Akanambia ndio yale yale tu Dadija uliokuwa unaniambia, ndio nimekutana nayo sasa hivi. Yaani kwenye ndoa yangu sina hata amani, sina hata furaha. Yaani nipo nipo tu kila siku huzuni. Nilimsikitikia sana. Nilimsikitikia sana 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 sana. Nikamwambia lakini mimi nilikuambia. Nilikuambia ni sasa hivi unatakiwa ufocus kwenye mambo yako tu ya kazi. Akaniambia vitu vingi, akaniambia natamani nitoke kwenye hii ndoa lakini siwezi tena, nashindwa jinsi gani ya kutoka. Rafiki yako ni mkorofi sana. Akanambia Saidi ni mkorofi, yaani ukimwambia tu kuhusiana mambo ya kuachana anakupiga. Akanambia na juzi juzi tu hapa alinipiga na kitako cha bastola mpaka nikazimia. Alimpiga na kitako kile cha bastola. Alimpiga akadondoka chini, akazimia siku tatu nzima. Siku tatu nzima. Yaani alimpiga akazimia.
Pengine na Saidi yeye ashakuleteaga malalamiko labda ya rafiki ya mke wake?
Ya, na Saidi alishawahi kuniambia. Alishawahi kuniambia mara nyingi tu, alishawahi kuniambia. Mwanaume naye alishawahi kuniambia vitu vingi tu kuhusiana na mwanamke.
Poleni sana kwa hilo. Turudi sasa katika maisha yako ya kawaida Khadija. Umeonekana pia ukiwa ni mfanya biashara, makeup artist kama hivyo. Kuondoka kwa Swalha akiwa kama makeup artist mwenzako, ina gap gani hii kwenye soko lenu?
Yaani Swalha amefariki, kifo chake kimenisikitisha sana. Unajua unapofiwa na mtu wako wa karibu ambaye unamfahamu, muda mwingi yule binti alikuwa anakimbilia humo ofisini kwangu kuja kunihusisha mambo yake mengi sana. Ananiambia Ziota, naomba unishauri, kuna moja mbili tatu, kuna hili kuna hili kuna hili. Licha ya hivyo nilikasirika, kwa nini hakunisikiliza mimi? Kwa sababu hata hili swala la kuacha kazi, sawa, alikuja kaja akanishirikisha, Daziota, nataka niache kazi niolewe. Niliumia hivi, unajua kuumia eh? Niliumia, nikamwambiaje, kwa nini unaacha kazi? Kwa nini unafunga biashara kwa ajili ya kwenda kuolewa? Kwa nini unaacha kazi kwanza? Niliumia sana, lakini sema tu ndio hakunisikiliza. Ndio hivyo, kiukweli kabisa sisi wenyewe, mimi pamoja na wafanyakazi wangu humu ndani, tumepata pengo kubwa sana kuondokewa na Swalha. Kiukweli tuna huzuni, tuna huzuni, tuna huzuni sana. Kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tumeshamzoea. Muda wote tunafanya naye kazi. Wateja wakitokea, mimi wateja wakijaa wakiwa wengi, lazima nimuite yeye aje anisaidie. Nikijisikia tu nimechoka namuita yeye, anakuja kuja kunisaidia. Hata yeye alipokuwa na wateja wengi alikuwa ananiita yeye. Ananiita mimi na kwenda kumsaidia. Kiufupi alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu bora sana. Kiukweli katuachia pengo kubwa sana. Nitamkumbuka daima. Yaani nitamisi muda wote, yaani muda wote. Sio yeye tu, na mwanaume pia nitamkumbuka sana sana. Kwa sababu nakumbuka mwanaume alipokuwa anatoka kule kisiwani, alikuwa ananipigia simu kabla hata ya kuja. Ananiambia, sio nikuletee nini? Nikuletee samaki. Akifika tu lazima niletee samaki. Na hayo matatizo pia, kitu kingine, mwanaume alishawahi kunipigia simu mimi alipokuwa kule kisiwani, Alinipigia simu, zimepita wiki mbili kabla ya kifo chake. Kabla ya wiki mbili kabla ya kifo chake. Alinipigia simu akaniambia kuwa, nikamuuliza vipi hali yako, akasema hali yangu sio nzuri, naumwa, akiwa kule kule kisiwani. Akaniambia naumwa, nikamwambia, nikamuuliza unaumwa nini, una shida gani? Akaniambia yani huwezi amini, juzi kati hapo yeye sasa mwanaume akawa ananihadisia mimi. Yani ni mambo mengi sana, mambo mengi sana yani. Yani hata nikihadisia akawa ananiambia kwa juzi nilikuwa na, yani yeye alikuwa ameingia kule kwenye mitumbwi, sawa? Alivyokuwa amesimama mara akaona njiwa, ikaja ikampiga njiwa hiyo, ikaja ikamkwalua. Yani njiwa ilikuja tu pop, ikaja ikamkwalua. Ilivyomkwalua ile njiwa, baada ya hapo ndio hapo hapo matatizo yakaanza, yani akaanza kuumwa mwili, mwili wake ukawa haujielewi, yani mambo mengi yakaanzia hapo.